Kamati yetu hasa shughuli yake kubwa na mandate iliyopewa na Bunge ni kuangalia uwekezaji wa mtaji katika taasisi zake ambazo ziko chini ya serikali. Na leo hii tumekuja kufanya ziara hapa katika shirika letu la viwango TBS, ambao ni moja kati ya taasisi ambayo serikali imewekeza fedha nyingi. Na kama mnavyojua ni taasisi muhimu sana ambayo kwanza inahakikisha kudhibiti ubora wa vifaa, lakini pia kwa jumla ni taasisi ambayo inahusika na udhibiti wa ubora. Sasa kama kamati ya uwekezaji tulitaka kuona je, fedha zile ambazo serikali inawekeza na majukumu waliopewa vinaendana, ili tuone je kama kuna tija, na kama si vinginevyo tuweze kushauri zaidi serikali nini kifanyike ili kuweza kuiboresha na kuiweka vizuri taasisi hii. Kwa kiwango ambacho tumekutana nao leo, tulikuwa tunakagua maabara, na maabara huko ndo kunafanyika sasa vipimo mbalimbali vya bidhaa na vitu mbalimbali ambavyo vinaletwa hapa TBS kuthibitisha ubora wake. Na hapa tumeona jengo moja tu hili tumeliona ambalo hasa linahusika upande wa vyakula na ubora wa vipodozi na aina bidhaa za namna hiyo, ambao serikali imewekeza kwa jengo la takriban bilioni 20 ambazo ni fedha nyingi, lakini tumeona vifaa vya kisasa vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 500. Kwa hiyo unaona ni uwekezaji mkubwa ambao kwa kweli tumeona kama kamati tumejionea shughuli mbalimbali, na kwa kweli sehemu kubwa tumeona tija kubwa. Mwanzo katika wasilisho la taasisi na wizara walitueleza kwamba TBS imeweza kuwa kati ya taasisi bora barani Afrika kwa utoaji wa huduma zake za udhibiti ubora. Na kwa kuwa uwekezaji mkubwa uliowekezwa hapa na serikali, kweli nasi kama kamati tumejionea kwamba wanastahili hiyo na kazi zinazofanyika hapa. Na lakini wameenda mbali zaidi kutokana na kwamba Tanzania ni kubwa na hii ndio senta kubwa ambapo kuna maabara takriban 8. Lakini wameanza mchakato wa kuwekeza maabara nyingine mikoani katika kanda zote 7 ambazo zitarahisisha kila kanda ina bidhaa ambazo ziko zinazalishwa kwa kiasi kingi ambazo TBS ina wajibu wa kuangalia ubora. Kwa kupeleka kwenye kanda zote hizo 7 zitarahisisha, si lazima wananchi au huduma zote zije zifanyike hapa Dar es Salaam, lakini zitafanyika katika kanda. Kwa kama kamati tumeridhishwa kwa kweli na uwekezaji huu ambao serikali imefanya huu kwenye hasa maabara hii ambayo inaangalia vipodozi, vyakula na mambo mbalimbali kuwepo nguo na nini, na tunazidi kuisukuma TBS kwa uwekezaji huu serikali uliofanya. Kama kamati tutaendelea kuwasimamia kuhakikisha ubora na tija zaidi, kuachilia mbali wamepata pia ithibati za kimataifa, lakini pia waendeleze kubora kuwafikia wananchi na tuweze kudhibiti. Tunajua kwamba bidhaa ambazo hazina ubora zikishamiri katika nchi inaweza kuwa disaster, ili kuiondoa Tanzania kama nchi isiwe dumping area ya vitu ambavyo havina ubora katika nchi yetu. Kwa kama kamati ya uwekezaji tutahakikisha pia serikali kuna baadhi ya changamoto tumeziona, waendelee kuwekeza fedha zaidi, kwa sababu huu ndio moyo wa nchi, huu ndio usalama wa wananchi. TBS ni taasisi muhimu sana kwa ustawi wa taifa letu.
Tunajitahidi kutoa elimu kwa wananchi. Tuna majukwaa mengi tu ambayo tunatoa elimu na tuna bajeti nzima kabisa ambayo ina wafanyakazi wa TBS wanapita mikoani, wilayani mpaka chini kutoa elimu. Na katika maonesho yote yale yanayofanyika hapa nchini, TBS tupo pale kutoa elimu kwa wananchi. Lakini pia haitoshi, katika website yetu, tovuti yetu tumeandika hasa kwenye vipodozi vyote ambavyo vina viambata sumu havitakiwi hapa nchini. Kwa hiyo nichukue wito huu again kuwaambia wafanyabiashara kabla hujaingiza hasa vipodozi wapite kwanza kwenye website yetu waone ni vipi ambavyo vinakubalika na vipi ambavyo havikubaliki ili kutokuwatia hasara. Maana tukikamata vipodozi au ukija navyo katika entry port yote tukivikamata ni kukurudisha kwa gharama zako, au kama unashindwa basi ni kuharibu au kuteketeza hapa nchini kwa gharama zako.